Ribosha ndarabakuri mandarabasekatarabari. Kuna nguvu ambayo Bwana anaiachilia kwenye maisha yetu ambayo iko zaidi ya chochote ambacho kimesimama kwenye maisha yetu. Nguvu ambayo inapita nguvu zote za giza. Nguvu ambayo inapita uovu na uharibifu. Nguvu ambayo iko juu ya mamlaka na usultani. Nguvu ambayo iko juu ya vitu vyote. Nguvu ambayo iko ndani ya jina la Yesu Kristo. Nina habari njema. Bwana ameituma nitangaze majira mapya na msimu mpya, ya kwamba kuna nguvu ameiachilia ndani yetu, ndani ya Kristo Yesu, ya kushinda kabla tujashindana, ya kupata kabla tujatafuta, ya kuona kwa uwepesi macho makuu ya kiungu yasiyozuiliwa na kitu chochote. Kuna sikio la rohoni ambalo linaenda kusikia ambacho unatakiwa ukisikie kutoka kwa Bwana. Kuna ushindi. Kuna ushindi kabla ya kushindana. Kuna ushindi unazaliwa ndani ya mtu kabla ya kushindana. Kuna nguvu ambayo Bwana ameituma nitangaze ya kwamba inashuka kwa waaminio kwa majira haya, ya kusababisha kuviweza vitu ambavyo vilishindikana kwa akili za kibinadamu, ambavyo vilishindikana kwa akili za kibinadamu. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17, kwa kuwa tukupokea roho ya uoga, kwa kuwa tukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tulipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Roho mwenyewe hutushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto wa Mungu, basi tu warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye, ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Nina habari njema ya kwamba hata kama dunia inaongea inasema hapana, Bwana anasema ndio. Lichukue sasa neno la Bwana ambalo linasema ndio. Mahali pale ambapo akili zimegota, kuna uwezo wa Bwana ambao unakuja. Jambo moja tu ambalo naliamini katika Kristo Yesu, ya kwamba maji yameamuliwa yatuzunguke, lakini hayajaamuliwa yatuweze kutugarikisha. Moto umeamuliwa utuzunguke, haujapewa ruhusa kuweza kututeketeza. Ah, my God, my God, my God. Neno moja tu nalijua katika Bwana, ya kwamba mwaka huu tutapita katikati yao. Mahali ambapo pamezuiliwa kupita, Bwana ameachilia nguvu, tunapita katika jina la Yesu. Mahali palipoamriwa tusipite, Bwana ameachilia nguvu, tunapita katika jina la Yesu. Ah, atukuzwe Bwana wa miujiza, ambaye anasema katika kitabu cha Mithali ya kwamba shimo waliolichimba limeamuliwa wadumbukie wao waliolichimba. Mtego waliotega umeamuliwa wanaswe wenyewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ah, nauona ushindi kabla ya kushindana. Nauona ushindi katikati ya mapambano. Nauona ushindi, nauona ushindi, nauona ushindi, nauona ushindi. Naona mtu anatupa dripu, anachomolewa dripu, anatoka akiwa ni mzima kitandani. Come on, come on, come on, come on, come on. Naona neema ya Bwana kwa njia isiyojulikana. Anashangaa mtu mmoja ya kwamba madeni yalikuwa lukuki, lakini Yawe amenilipia. Jehova amefanya kwa uweza wake kwa namna ambayo siwezi kueleza. Akili zipogota, Bwana amenituma niachilie nguvu ya kwamba kuna kushinda kabla ya kushindana. Pokea ushindi wa Bwana. Pokea ushindi wa Bwana. Pokea Ushindi wa Bwana. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Akijaamuliwa kikushinde, alijaamuliwa tatizo likushinde, umeamuliwa ushinde. Uliyemwamini ni mkubwa sana, yeye ni mwenye nguvu sana, na nguvu zake zimeshuka. Tatizo lililokuwa kubwa limedhoofishwa na nguvu ya Bwana, na unapokea jambo jipya. Kuna kitu